Naitwa DJ Zoro, ni DJ wa Zanzibar. Maswali yangu nilikuwa nauliza kwamba mfano mimi DJ nimeajiriwa sehemu napiga muziki, imefika saa 6, ishafika saa 6. Sasa kinachotokea, imefika saa 6, bosi wangu ananiambia endelea kupiga muziki. Unaelewa? Na mimi pale nategemea nitalipwa baada ya pale, na anaweza kama akaniongezea hata hela kwamba nakuongezea hela, endelea kupiga muziki. Na mimi natafuta riziki, inabidi kivovote, bosi wangu ashasema, sijui labda ana connection gani au anajiamini vipi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kupiga. Alafu baadaye wanatokea polisi wanamkamata DJ. Sio mwenye sehemu, wanamkamata DJ. Na hii kesi isha kutokea, DJ amesha kukaa ndani siku 3, siku 4, anakaa, wazee wake wanahangaika, familia yake inahangaika, baadaye inakuja swala lingine. Sasa tunataka tujue kwamba DJ kama DJ kwamba tuna haki gani, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni wafanyakazi, kama mfanyakazi kwenye baa, mhudumu au meneja au watu wengine wa kawaida, ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine. Na hii kesi ishatokea ma DJ wengi sana washakuwekwa ndani. Sasa tulikuwa tunafikiria labda mtuambie utaratibu upi ambao unatumika kufanya hicho kitu. Na kitu kingine ambacho nataka niseme kwamba DJ kama DJ, mimi naamini ni mfanyakazi kama mfanyakazi mwingine, kwa sababu kama mwenye sehemu akimwambia zima, DJ hawezi kuendelea kwa sababu yuko kwenye sehemu kazima. Sasa tuna malalamiko ma DJ wengi ambao washakuwekwa ndani. Sasa tulikuwa tunaomba kwamba sisi ma DJ wengi ambao wamejisajili wapewe kama vitambulisho, cha kwanza. Cha pili kwamba ikitokea imekuja polisi kukamata, wamkamate muhusika, kwa sababu DJ asingekuwepo ile sehemu pasipo muhusika wa ile sehemu, kwa sababu hizo kesi zishatokea sana, ili kukontrol ya mambo, kwa sababu DJ ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine kwenye ile sehemu husika. Alafu kitu cha pili nilikuwa nataka niulize kwamba kuna vigezo gani vinatumika kuhusu masuala ya soundproof. Tunaambiwa tuna soundproof, kuna vigezo gani au tuna wataalamu ambao wanakagua hizo soundproof? Kwa sababu kama tulivyozungumza, kuna watu wanafanya hivyo vitu lakini hawana soundproof au soundproof zao zinatoka nje. Alafu kuna sheria gani inatumika in case, kwa sababu kuna sehemu kama tulizungumza, kuna sehemu kama beach party ambazo zinafanyika ziko mbali na watu. Hasa inatokea mfano ile ikifika, tunashauri vitoke vibali maalum ambao sehemu zichunguzwe ambazo ziko mbali na watu, zitoke vibali maalum kwa ajili kama hizo festival unasema inatoka vibali maalum, vitoke vibali maalum ambavyo watu wako mbali na hizo sehemu. Na ushauri wangu kwa mabaa na sehemu nyingine, mimi najua kidogo masuala ya muziki kidogo tu, kwa tulivyotembea nchi za watu tunaona watu wanafanya vipi. Kuna speaker zinaitwa active. Sisi tunatumia maspika kwa mfano makubwa ambayo yana nguvu, yanaenda mbali. Let's say kama mtu hapa atafunga bezi hapa mtaani barabarani pale, na maana ile bezi inaweza kufika mpaka hapa, lakini kwa sasa hivi mambo yalivyoendelea, kwa hiyo ina maana kuna speaker special inatumika ambao mtu anakuwa pale kwa pale anacheza mziki anaenjoy, lakini zile sound haziendi mbali. Hivyo vifaa vipo, lakini hatujapata elimu. Na mimi kuna watu wakielimishwa ambao wenye masehemu mabao wakielimishwa mambo na hivyo vifaa vikipatikana, watu wataweza kufanya na hizo kelele nyingi zitapungua, kwa sababu let's say umempa mtu kibali mwisho saa 6, alafu anajua mwisho kibali changu saa 6, kwa hiyo anaweza kununua spika 100 akazipiga, kwa sababu mimi mwisho saa 6. Kwa hiyo jambo la kelele litakuwa lipo pale pale. Kwa hiyo ina maana kwa ushauri wangu kisheria, wangependa watu wapewe elimu aina gani za spika, au unaweza kukuta sehemu kuna watu wawili tu saa 1 usiku au saa 2 au saa 3, kuna watu wawili, lakini mziki ambao unatumika ni mziki.